Katika kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 6, 7 na wa 8 unasemaje hasa? Unasema, je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana? Haya ni maswali. Lakini tukija mstari wa 7 anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na mstari huu lazima usomwe hivyo, ndio unakuwa umekamilika. Unaweza kukuta sehemu nyingine unasomwa hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake, alafu anaondoka anaishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu anaogopa kumalizia manabii. Halafu kuna neno mbele ya manabii, siri. Sio kila mstari ni wa kila mtumishi. Kuna distinction, kuna upambanuzi. Kuna mistari ya wachungaji, mistari ya wainjilisti, mistari ya mitume, kuna mistari ya nisema mwanzo wainjilisti, kuna mistari ya manabii. Iko tofauti kabisa. Sasa huu ni wa kinabii. Kuna mahali watu Mungu anaongea na nabii awasilishe ujumbe, halafu watu wanaukataa ule ujumbe, nabii anaanza kulia. Kwa nini watu wanakataa ujumbe? Mungu anamwambia hawa watu hawajakukataa wewe, hivyo ujumbe walivyoukataa wamenikataa mimi. Wewe umeshafanya kazi yako, basi unalia nini tena? Lakini pia nataka niwaambie kazi ya kuwa nabii sio kazi ndogo, sio kazi rahisi. Narudia, kuwa nabii sio kazi rahisi. Hii sio kama ile kazi Paulo anayosema anayetaka kuwa askofu anatamani kazi njema. Ile ni kazi ajira. Na ndio maana na sifa za askofu zinawekwa hapo hapo anapoongelea habari. Kwanza awe mtu wa namna hii, pili awe mtu wa namna hii, tatu awe wa namna hii, nne awe wa namna hii. Kwa hiyo sio unabii, kuwa nabii ni tofauti. Ndio maana kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo, kama ilivyo kuna walimu wa kweli na walimu wa uongo, wachungaji wa kweli, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa kweli na ambao sio wa kweli. Maana yake hawajaitwa na Mungu, huenda wamejiita wenyewe au wameitwa na dini zao. Kwa hiyo nilikuwa nataka kupose hapa kwamba Mungu hawezi kufanya jambo hata ukaliona, lazima nabii atakuwa amepata taarifa yake. Lakini nataka niwaambie jambo moja, Mungu anaweza kuweka hasira yake kwa wanadamu ikadumu hata miaka. Narudia, Anaweza kuweka hasira yake ikadumu hata miaka, vizazi na vizazi. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 5 na wa 6 inasema, Kutoka 20 mstari wa 5 hadi wa 6 inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukizao. Lakini mstari wa 6 anasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao, wanipendao na kuzishika amri zangu, kama wewe ambavyo unazishika, kama wewe ambavyo unavyoshika. Na hii sura hii ukianzia mstari wa kwanza ndipo kunapokuwa na amri 10 za Mungu. Hii sura ya 20 Kutoka. Kwa hiyo unaweza kuona ugonjwa kama huu umeanzia China. Nilishawafundisha siku ile upande wa mashariki, bali leo nataka kutoa tu baadhi ya tafsiri katika ulimwengu wa roho. Kumbuka platform yangu mimi ni ulimwengu wa roho, kuwasilisha kwenye ulimwengu wa mwili. Mimi nataka niwaambie ukweli, nimekaa kumcha Mungu maisha yangu yote. Hakuna wakati Mungu anaweza kufurahi kuona jina lake linadharauliwa. Hakuna. Historia inaonyesha Mungu alifanya maajabu. Mungu hajali kuua mamilioni ya watu. Tukianza wakati wa Nuhu, twende na historia. Twendeni na historia. Msikae kimya, twende na historia. Wakati wa Nuhu walikuwepo maelfu ya watu, aliwaangamiza dunia nzima. Kwa nini? Kwa gharika ya maji. Wangapi walipona? Watu wangapi? 8 tu. Nuhu na familia yake. Je, unalichukuliaje hilo jambo? No, nimewaletea hili jambo ili mtafakari na nyinyi muwe na sababu ya kutokumdharau Mungu wa mbinguni. Niliwaambia siku ile kwenye nafikiri Jumapili iliyopita. Sasa hivi ndio nimepata message kutoka kwa watu wale walikuwa wanadharau kabisa. Sasa, nabii gani huyu anadanganya watu? Sasa ndio wanasema, nabii tuambie uelekeo, Mungu anasema nini? Baada ya kusikia ili janga, kila mtu anatetemeka. Kumbe kuna wakati Mungu akifinya sikio hivi ndio unasema, sema Bwana tunasikia. Mnakumbuka habari ya gharika, sivyo? Watu walikuwa Nuhu alipokuwa anajenga ile safina, watu walikuwa wanasemaje? Naomba kusikia. Wanamwambia, wanamdhihaki. Je, Umewahi kusoma Biblia yako inasema katika kipengele cha Nuhu ya kwamba Mungu alijuta kwa kumuumba binadamu? Tuache mambo ya gharika, twende wakati wa Sodoma na Gomora. Tuache wakati wa gharika, twende wakati wa Sodoma na Gomora. Nini kilitokea? Maana hizo ni historia kwanza, kabla sijaendelea. Mungu alichoma dunia kwa nini? Nani walipona? Hiyo ni historia tu, hamna unabii katika hiyo, ni historia jamani. Na wauliza nani alipona? Hiyo si historia tu. Biblia ni kitabu cha historia. Au hamkuwahi kujifunza kuhusu Sodoma na Gomora? Lutu na watoto wake. Dunia nzima ya wakati ule wanapona watu watatu, Lutu na watoto wake. Of course alikuwa na mke wake, unajua. Alipona isipokuwa alibaki nguzo ya maonyesho. Je, Mungu anashindwa kuteketeza dunia? Je, Mungu anashindwa kuchoma wanadamu? Ni kwa neema tu tunarehemiwa. Ni kwa neema tu tunarehemiwa. Ni kwa neema tu. Ni kwa sababu ya kutii ndivyo Mungu anavyoturehemu. Angalia ule mstari, naomba turudie. Kutoka 20 mstari wa 5 hadi wa 6. Anasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Lakini mstari wa 6 anasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Naomba nitoke hapo nije sasa baada ya kutoa mifano ya Sodoma na Gomora, na kuna mifano mingi kwenye Biblia, nataka kuja jinsi ugonjwa umekwenda katika mataifa kadhaa. Tunaongelea China, tunaongelea Misri kidogo kiasi fulani, lakini tunaongelea wapi? Italy sehemu kubwa, tunaongelea pia Marekani kwa sehemu kubwa. Kwa leo nataka niongelee hapo tu kwanza. Kuna vitu vingi zaidi naweza kuviongea. Wangapi mwaka fulani waliwahi kusikia kuna hasira ya bahari ilitoka ikapiga watu waliokuwa ufukweni, ikaingia mpaka maji yakaenda mpaka kwenye hoteli zilizoko kule, yakaingia ndani kabisa. Indonesia, eh? Imagine bahari inakasirika literally, yani maji yanakuja na hasira yake, yanadai kuingia ndani. Hapo hakuna anayeweza kufanya kitu chochote. Mungu anaweza. Mnapoimba hapa anaweza, anaweza, naomba mfikirie mara mbili. Mungu anaweza. Tena anaweza tena na anaweza sana.
Hata katika mambo unayoyapitia anaweza kukutoa. Hata katika mateso na mapito ulionayo anaweza, na anaweza sana. Anaweza kukuvusha. Anaweza kukuvusha. Kama umeona nguvu yake katika maji wakati wa Nuhu, anaweza kutoesha kila dhoruba kwenye maisha yako. Kama uliona nguvu ya moto wa Sodom na Gomora, anaweza kuchoma kila teketezo, akateketeza kila kinachokutesa. Kila hofu anaweza kuichoma na isikae irudi tena. Kila ugonjwa na usikae urudi tena. Kwa mara moja tu, kwa kuslap kidole hivi ukatoeka na usirudi tena. Anaweza na anaweza tena na anaweza sana. Kuna wakati unaweza kuona Mungu amenyamaza, unasema mbona sasa Mungu kanyamaza? Hajanyamaza. Yaani, hebu niangalie, akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi anasema mbinguni ni kiti chake cha enzi, duniani ni mahali pa kuweka mguu. Ina maana hii dunia ameweka mguu, miguu yake tu ndio iko duniani. Hebu niangalie, ina maana akifanya tu hivi, hebu angalia mguu wangu, akifanya hivi, huu mmoja tu akifanya nini kinatokea huko? Kwa hiyo inabidi atulie ili sisi tusikie raha. Lakini akiamua kupiga nne akabadilisha miguu, kuna disaster zitatokea lazima. Kabla sijaongelea Misri, naomba niongelee Italy. Watawala wote wote waliotawala Israel miaka ya zamani walikuwa ni watawala kutoka Rome, kutoka Italy. Walikuwa wanaitwa Herode kwa vyeo vyao. Unaposikia Herode, wale sio Waisraeli, walikuwa ni watawala kutoka Rumi ndio walitawala Israel. Ndio maana yule Herode aliposikia habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, alitaka kujua kwamba huyu anakuja kuwa mfalme anipindue ama vipi, na mimi naomba mkaangalie huko ili na mimi nije kumwabudu, kumsujudu. Lakini muongo, alikuwa anataka kumuua. Nataka nikujulishe tu, baada ya kuwa hakupewa direction ya Yesu aliko, alijua huyu akikua atanipindua, kwa hiyo cha kufanya ni kumuua. Aliua watoto wote wa kiume wa umri ule waliozaliwa kipindi hicho. Think about that. Watoto wote wa kiume waliozaliwa kipindi hicho, ili katika kuuaua ile uaua, labda ume atampata nani? Yesu. Lakini Yesu, wazazi wake walipewa neno na malaika kwamba watoke wakimbilie wapi? Misri, wakajifiche. Lakini Herode hakuacha, alifanya utaratibu wake, aliua watoto wote wa kiume. Hebu fikiria, yalikuwa mauaji makubwa kiasi gani? Yes. Yalikuwa mauaji makubwa.
Lakini pia Yohana Mbatizaji alikatwa kwa kichwa. Wanafunzi wa Yesu Kristo walipelekwa Italy, Rome, kwenda kuhukumiwa, wengine walinyongwa kwa sababu ya imani. Italy leo ilifungwa kwa ajili ya ugonjwa. Hata kiongozi mkuu wa Katoliki hakuna jinsi anaweza kufanya kitu. Hivi mnajua pia kwamba hata waziri mkuu wa Italy alikuwa analia. Aliongea kwamba hili jambo naona sijui, labda tumwachie Mungu, sisi hatuna uwezo tena. Ni mahali pale mtu unapofika unamsujudia Mungu, Mungu apate utukufu wake. Niwaambie ukweli, Afrika bado tunaonekana wajinga, bado tunaonekana wapumbavu, primitive, hatujapiga hatua, lakini ndiko Mungu ameweka makao Afrika. Niwaambie ukweli kabisa, ujinga wetu na upumbavu wetu ndio imekuwa utukufu wa Mungu kwetu. Na ndivyo Mungu anavyotuokoa mbali na kila mateso, kila maangamivu kwa sababu hiyo. Hata ukiangalia posti mbalimbali huko duniani watu wanasema hivi, Afrika, Tanzania mna nini? Mnadanganywa na manabii. Angalia Mungu ametuhifadhi, wao wamejifungia. Angalia, oh, angalia Mungu ametuhifadhi kwa sababu ya hicho wanachokiita ni ujinga wa Afrika. Imani yetu imetuponya. Imani yetu katika Mungu imetuponya. Na nichukue nafasi kuwaonya vijana, msipende kuiga mambo ya nchi za magharibi huko. Tuna utamaduni wetu, tuna mambo yetu mazuri tu. Tuko vizuri, mwambie mwenzako tuko vizuri tu, mbona? Kama ni mashule tunayo, vyuo tunavyo, rais wetu anajitahidi, anafanya kazi nzuri. Hivi mnajua hata rais wetu pia wamemsema kwamba ameruhusu wananchi waendelee kuabudu, na yeye anasema eti ugonjwa ni wa shetani. Hamjasoma nyinyi, hamjasikia hivyo vitu? Mimi nasema rais heko, ameshika imani. Ameshika imani kabisa. Hiyo ndio sawa kabisa. Usicheze na mtu wa imani. Ni sawa tu. Hata ikirudia wakati wa kila mtu akae nchini kwake kama miaka ya zamani, hamna kwenda nchi yote, tupo, tuko vizuri tu. Tutakaa, tutakuwa sawa tu. Na rais alishatangaza tutakuwa na viwanda vyetu wenyewe, tutafanya vitu vyetu wenyewe, na nabii wetu ndio huyu hapa wenyewe. Sasa hivi uweze kwenda nje kumfuata nabii wa nje, mipaka imefungwa, nabii ni huyu hapa. Upende usipopenda, nabii ni saa ya kulazimishwa kumkubali nabii wako wa nyumbani ni huyu hapa, ni hii hapa. Come on now. Come on now. Come on now. Come on now. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Maana watu wanapoanza kuwa na dharau, wanaanza kusema sitaki nabii wa huku, nitaenda nabii wa kule. Nenda sasa hivi. Nenda. Nenda, na huyo nabii wa huku atakuwa na kanisa lake limefungwa, naye kajifungia ndani. Mungu katupa neema Tanzania. Na ninatamka tena kwa mara nyingine, ugonjwa umepita mbali kabisa na nchi, mbali kabisa, mbali kabisa kabisa. Kila raia katika nchi anayemwamini nabii, anayeamini maneno ya kinabii. Haleluya, haleluya. Kuna mambo Mungu anafanya ili kuvunja viburi vya watu. Wewe hutaki kitu hapa, Mungu amekuwekea mtu anaongea lugha yako, unajifanya kwenda kwa mtu anaongea lugha nyingine. Kiingereza chenyewe hujui, tangu umesoma hujawahi kukiongea, ukikiongea ni broken. Biblia inasema tainulieni nabii wa kwenu anayeongea lugha yenu wenyewe. Wewe unaondoka hapo, unaenda kwa nabii anayeongea. Sasa mipaka imefungwa. Je, Mungu akaze zaidi? Lazima watu waheshimu sasa. Saa ya kuheshimu, mwambie mwenzako saa ya kuheshimu mambo ya Mungu ni sasa. Mimi nashangaa. Nashangaa. Mpaka mimi mpaka nimepitishwaga kwenye mateso kwa ajili ya kuwahudumieni nyie wa Tanzania. Lakini nimesimama. Nilikuwa naangalia hata idadi ya waliokufa kule Italy. Sijui wamefika wangapi. Ni wengi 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 wengi. Mungu anasema atapatiliza, atafuatilia kwa hasira. Amesema ninawainulieni nabii wenu anayeongea lugha yenu, msikieni. Badala ya kuona Mungu ametuinulia hapa tupone, unasema mimi simwamini, mimi naondoka naenda nje. Nenda. Nenda sasa. Nenda kawekwe karantini kwanza. Alafu ukirudi na huku utawekwa tena karantini kwa gharama zako mwenyewe, na hatukutaki. Siku 14 kule, siku 14 huku, mwezi mzima karantini. Na kupona haujapona, hauna garantia ya kupona au kufunguliwa. Utarudi hapa nitakufungua mapepo mimi mwenyewe hapa. Tumuogope Mungu, tumuogope Mungu, tumuogope Mungu, tumuogope Mungu. Keti nimalizie. Kwa kifupi tu, watu wengi waliteswa sana kwa ajili ya Injili Italy. Watu wengi waliteswa sana. Watoto wadogo wakati wa Musa waliuawa Misri kwa sababu ya Musa. Biblia inasema Musa, nyinyi mmejifunza, Musa alipozaliwa aliwekwa kwenye kisafina akafichwa.
Kwa sababu Farao mfalme wa Misri alikuwa anataka kuua watoto wadogo wa kiume wote kwa sababu tu amuue nani? Musa. Na akumuua. Kile kilicho cha Mungu kikiwekwa hutakiua, hutakiangamiza. Ndio maana hata yule Herode aliyemkata kichwa Yohana mfalme wa Rumi, Yesu alipotokea akaogopa, akasema, "He, yule niliyomkata kichwa kafufuka." Ona hofu walizonazo. Yes, cha Mungu hakifi. Hiki kitu nilichokupandia miaka yote hakiwezi kufa. Kwako, kwa watoto wako, kwa wajukuu wako, kwa vitukuu, kwa vilembwe, kitadumu kuwa ngao na kigao, ngao imara. Hakuna magonjwa ya tauni yatakayokaribia kwenye boma yako hata vizazi vinne vijavyo. Hakuna magonjwa mabaya yatakayokaribia boma yako hata vizazi vinne vijavyo. Ni saa ya hofu ya Mungu sasa kwa wanadamu. Roho ya Mungu imeshika hatamu juu ya wanadamu sasa. Roho ya Mungu imeshika hatamu sasa. Keti nimalizie. Unajua Afrika miaka ile ya kina Musa iligawanywa mara mbili. Kulikuwa na sehemu ya kwanza inaitwa Misri. Misri ilijulikana kama Misri hivyo hivyo tangu enzi ya Biblia. Halafu kulikuwa na sehemu ya pili ya Afrika yote ilikuwa inaitwa Kushi. Mji mkuu wa Kushi ulikuwa ni Ethiopia, kwa Malkia wa Sheba. Yaani kuanzia Sub-Saharan, kuanzia chini ya jangwa la Sahara kurudi chini. Huku sisi ndio tulikuwa watu wa Kushi, ambaye Biblia inasema ambao mto wao hutoa maji kutoka Kushi na kwenda kumwaga nani? Misri. Ni ishara ya kinabii kwamba kuna, unajua chanzo cha mto Nile ni ziwa Victoria. Mto Nile unatoka lile ziwa lile liko by the equator, na hapa yuko nabii wa equator. Kuna maji matamu yanatoka hapa kwenda mataifani kule, wayapokee. Ndio mto wa ajabu unatoka hapa umenyooka moja kwa moja mto Nile kwenda Misri. Najua sasa mnaweza kuhubiri sasa, mmeshafurahi. Hallelujah. Alafu kuna kitu kuhusu 5G sitaki kuzungumza leo. Kuna 4G haina shida. Kuna 5G Marekani wanayo. Kuna kitu mimi nakwambia, kuna vitu vinakuja bado. Hii corona hii ni demo. Hii ni demo. Kuna vitu vinakuja sasa vya ukweli, yani ambavyo ukiangalia unasema do, kwetu kuzuri Tanzania. Ni wakati utafika utaona watu wanaongea Kiswahili kutoka nchi mbalimbali wanaanza safari kurudi kwetu, kurudi kwao nchini. Huo ni unabii nimetoa.
Uweke kwenye mahali. Unajua Marekani wamejaa unbelief, hali ya kuto kuamini the supreme power of God, the anointing. Ni ile ya juu juu ile tu, in God we trust, ile ya juu juu. Alafu hapo hapo kwenye in God we trust kuna lile jicho pembe tatu, lina jicho la Freemason. Vyote vimeungana, viko pamoja. Kwani wewe hujaona kwenye dola? Tafuta dola, tafuta dola moja. $1, tafuta $1, alafu angalia kwenye ile dola kuna ile pembe tatu ya Freemason na jicho lile. Alafu pale imeandikwa in God we trust. Mungu yupi? Tufafanulie tafadhali. Mungu yupi? Sasa hivi Marekani wanawake wanaandika Biblia upya na wao. Wanasema hii Biblia iliyoko ni kandamizi. Mungu anaitwa he. He said. Wanataka waseme she said. Tayari hiyo imeshakuwa iko inafanyika sasa hivi. Kuna kitu wanaita feminism. Mwanamke anaweza bila mwanaume. Yaani hata wanaume wote wakifa, mwanamke naye awe sasa ni wakati wake awe juu ya mwana, amkanyage mwanaume hivi. Hiyo ni roho kutoka kuzimu. Tanzania hatuitaki. Na wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi. Hili jambo nakumbuka kabisa. Mimi sio mwanasiasa na sitakaa niwe mwanasiasa. Sijazaliwa kuwa mwanasiasa na sitakaa niwe mwanasiasa. Lakini nataka niseme hivi. Kuna namna nataka kuwapongeza viongozi wetu. Kuna vitu wanadiriki, ijapokuwa wanataka kushtakiwa Umoja wa Mataifa, ila wanadiriki. Unajua tuna maadili yetu ya Kiafrika. Haya mambo ya usagaji na ushoga yametoka wapi? Lakini unaona ukiongea hivyo wanasema, oh, anapinga haki za zipotelee kule. Kuna haki ya Mungu ni moja tu. Na waunga mkono viongozi wetu. Kwa kweli hata tukinyimwa visa tubaki huku huku nchini, tujenge nchi yetu kabisa, tuijenge nchi yetu maadamu imekaa vizuri. Mlima wa Kilimanjaro mmoja, Ngorongoro moja, Manyara ipo pale, Serengeti ipo na nabii mkuu yupo wa Ikweta. Na ninapenda kuwaonya wanangurumo, nyinyi wanangu, mnisikilize. Mambo ya ushabiki wa vyama acheni. Tumpe kura Magufuli apite, aendelee kufanya kazi. Tuachane na mambo ya ushabiki. Wakikupa kura za huko mtaani taani sawa, lakini kwa rais tumpe Magufuli afanye kazi. Kwa rais ametuletea ndege zile. Jamani, tuache mambo ya ushabiki. Mimi tangu mdogo timu yangu ilikuwa Yanga. Ila baada ya kuwa nabii sina timu yoyote na sina chama chochote. Ila kura tumpe Magufuli. Na mimi sio mwanasiasa, ila kama nabii naongea, kura tumpe Magufuli. Narudia. Na ushabiki wa vyama tuache. Na wakati wa uchaguzi nije nione mtu yote atakayeanza mambo ya kukimbizana huko mtaani huko kuchoma matairi, nikutamkie upate baya. Wewe si ukae tu kapige kura tumpe Magufuli. Achana na mambo mengi hapa.
Mnisikie jamani. Na wengine mko hapa vijana, eh? Nafasi ziko nyingi huko, lakini msiende kuwa watu wagomvi. Vyama vinavyoleta ugomvi viacheni mbali. Kama tunaipiga mbali corona, mnaanza kwenda kwenye vyama vyenye ugomvi, baadaye mwanze kutoana macho. Nilishatoa unabii mwaka gani ule? Bendera ya nchi hii yoyote, iwe ya chama iwe ya nchi, haipaswi kuwa na rangi nyekundu. Nilishatoa unabii miaka mingi, au mmesahau? Wangapi wanakumbuka? Sasa mnakwama wapi? Mimi si mimi wala mimi siwezi kununuliwa na mwanasiasa, lakini naongea as a prophet. Nabii anabaki kuwa nabii, anakaa kwenye line yake basi. Nabii huwezi kumvuta huku akuongelee, wala huwezi kumvuta huku. Ukikosa akikuongelea huku, anaweza kukuambia umekosa pia. Nabii anabaki kwenye mstari wake. Jamani, mimi namaliza ujumbe wangu, lakini nimewaeleza pia jinsi wanavyojaribu kutokuwa na imani. Nimewaeleza pia Marekani imekuwa ni chanzo pia cha dini za mashetani. Kuna mtu mmoja, ngoja niwaambie, kuna mtu mmoja nilikuwa naona anaongea kwenye mtandao, anasema hivi, huyu ni wa dini ya mashetani, anasema unajua bwana, anahojiwa kwenye vyombo vya habari Marekani, mzungu, anasema unajua kila mtu, mimi nimesikia tangu nakuwa Yesu watu wanamuongelea, lakini shetani hakuna hata mtu anamuongelea. Nimejitolea kumuongelea shetani. Hebu angalia alivyo mpumbavu. Mungu akileta, akipiga nchi kwa mabaya, kuna watu watalalamika kweli kwa jambo kama hilo. Hivi mnajua Marekani kuna sikukuu maalum inaitwa Halloween, siku ya mashetani. Watu unatakiwa uvae kama shetani, utokee kama jini, kama jini, kama fuvu. Na watu wote wanapishana mjini wako namna hiyo, kama Halloween, mashetani shetani. Siku, yani shetani amepewa siku maalumu kwenye kalenda, mwezi wa 11, sijui tarehe gani, sijui tarehe fulani hapo mwanzoni mwanzoni. Haya mambo natamka sio kwa wakati wangu wa kuishi duniani katika nchi ya Tanzania, wala vijana wetu wasije wakaingiwa na maroho ya namna hii. Haya maroho machafu ya mapepo ya mashetani ya majini, maroho yote ya namna hiyo na yafungia nje ya mipaka ya nchi hii, na yafungia nje ya anga la Tanzania, yasikae yasogelee kabisa katika nchi hii, yakae mbali kabisa. Na wote waliopagawa na maroho haya ushoga, maroho ya usagaji, maroho haya ya mashetani shetani, wote wafike kufunguliwa hapa na sehemu zote Mungu anapohubiriwa kweli. Kama umepokea na umeamini, sema nimepokea, nimeamini, ninasimama katika imani hiyo na itakuwa hivyo. Ukimkuta mtu amevaa pete ina fuvu la kichwa, jua huyu Yupo kwenye matatizo ya mambo ya mashetani, au amevaa jacket lina fuvu la kichwa, jua amepagawa na mapepo. Sasa hivi wanaingiza mpaka kwenye hereni, kwenye mabango haya, kwenye mashati, unakuta shati limechorwa mafuvu ya kichwa kila sehemu, mpaka kwenye chupi na mikanda, hata vitenge unachorewa vizuri kama kitu kinavutia, hapo hata hujui umeshavaa. Hicho kitu naomba kuanzia leo kila mtu na kutamkia macho yako yafunguke uweze kuona. Uweze kuona hatari ilipo. Uione kabisa hatari ilipo na usiiendee, usiifuate wewe wala familia yako. La mwisho, kuwa kiongozi kama nilivyo sio rahisi. Kuna jambo naweza kuongea kama haya niliyoyaongea yakawa ni yakatafsiriwa matafsiri mbalimbali. Lakini naomba niseme neno moja, mimi sijali sana kwa sababu alioniita ni Mungu. Na naomba nitoe wito hata kwa watumishi wa Mungu makanisa mbalimbali, tuache ushabiki wa vitu tusivyovielewa. Tuache. Tuwaongoze waumini. Hawa waumini Mungu amenipeni nyie kuwasaidia muweze kufika mbali kimaisha.